Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Na leo nawasikiza mwataka tushare nini? Karibuni sana.
Leo tumefunga safari mtabiri mkuu, tumekuja mkoani Tanga.
Ndio bwana.
Tumekuja tuzungumze ama tushare kuhusiana na masuala yetu ama mwendelezo wa madarasa yetu ambao tulikuwa tumeshayaanza.
Ndio.
Ambao madarasa hayo yanahusiana na nyota, elimu mbalimbali za kuweza kujulishana.
Ndio.
Lakini leo tumekuja na jambo kidogo la tofauti. Tumekuja leo tujadili mada ama tuelekezana mada yenye kuhusiana na herufi.
Ndio.
Lakini leo herufi ambayo tunataka tuijadili ama tuielezee ama utuelezee ni herufi C.
Ndio bwana.
Sawa, je, mtu mwenye herufi C ni mtu wa design gani? Anabidi afanye shughuli gani ama kazi gani? Aoe ama aolewe na nani? Aishi na nani? Watu wengi wana malalamiko sana, jamani mimi jamani sijui nimelogwa, sijui nyota yangu, akasema jamani ngoja sisi tumtembelee mtabiri mkuu, ndio mwisho wa masuala haya.
Ndio.
Ehe. Sasa leo tumekuja, najua kabisa mada hizi ama masuala haya hapo ndo mahali pake. Karibu sana mtabiri mkuu.
Asante sana. Karibuni sana. Herufi C ni herufi ya orange au chungwa.
ndio Ama chungwa.
Ehe, unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Herufi C hii ni herufi ya tatu katika mlolongo wa zile herufi, yani A, B, C.
D.
Ni herufi ya tatu yenyewe.
A, B, C ndio.
Mtu mwenye herufi C Kwanza tuiangalie imetoka katika sayari gani.
ndio. Ndio.
Herufi hii bana imetoka katika sayari inaitwa Eutaridi au Zebaki au Mercury.
Au Mercury.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na sayari ya Mercury yenyewe ndio sayari ambayo ipo karibu na jua.
ndio Ndio.
Inapigwa kwa ukaribu sana na jua.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na sayari hii watu hawajui tu.
Ndio.
Hii sayari hii ni sayari inayofuga upepo. Ni sayari ya upepo.
Inayofuga upepo.
Inafuga upepo hii sayari.
Ndio.
Na inafuga upepo kwa sababu gani?
Ndio.
Kazi ya sayari hii ni kupoza jua.
Ndio.
Sio tuko sawa?
Tupo sawa.
Mionzi ya jua inapokuja huku duniani, sio kwamba inakuja kuja tu.
ndio, Ndio.
Ile mionzi inakuwa imepozwa. Kazi yake yenyewe ni kupoza jua lisije kwa kasi huku duniani.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo sayari hii ya Mercury ndio sayari ya herufi C.
ndio Ndio.
Kwa hiyo nakwambieni nyie watu wenye herufi C, sayari yenu ni hiyo inaitwa Eutaridi au Zebaki au Mercury.
ndio, Au Mercury.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hii ndio sayari ambayo ipo karibu na jua kabisa. Mambo yako wewe hapo.
Ndio.
Watu wenye herufi C wajue kabisa sayari yao ni hiyo, na rangi zao ni rangi za njano au rangi za machungwa.
Rangi za njano ama rangi za machungwa.
Rangi za njano ama rangi za machungwa.
Ndio.
Watumie rangi, kila mtu ana yake.
Ndio.
Sio kila mtu anaweza kuvaa rangi yoyote.
Rangi tu.
Hata unavyoona vinywaji.
Ndio.
Ndio maana unaona kuna kinywaji hichi, kuna kinywaji hichi. Ile imetoka kwa sababu choice, uchague cha kwako.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwako wewe ni njano au orange.
Ama orange.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa.
Tupo sawa.
Mtu mwenye herufi C. Kikawaida watu wenye herufi C hawa ni watu wacheshi.
Ndio.
Ni watu waongeaji sana.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Na ni watu wenye uwezo mzuri wa kujieleza.
Ndio.
Na wengi wao hawa kazi zao ni wanasiasa, watangazaji, ma MC, watu kazi za kuongea ongea.
ndio, ndio, ndio,
Na ili ufanikiwe mtu mwenye herufi C, fanya vitu vya kuongea ongea ndio utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio.
Yaani fanya vitu vya kuongea ongea wewe ndio utafanikiwa katika maisha Mafanikio yako ukiwa mwanasiasa, au sio bana, ukiwa muda MC, au mtangazaji, unaelewa vizuri bana, mwandishi wa habari, sheti ufanye jambo la kuzungumza ndio utafanikiwa katika maisha yako mtu mwenye herufi C.
ndio mafanikio yako. ndio, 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 mwandishi wa habari, zungumza, Ndio.
Siku yako ya bahati Jumatano.
Jumatano.
Jumatano ndio siku yako ya bahati.
Ndio.
Au sio bana? Siku yako ya bahati wewe ni Jumatano.
Ndio.
Na rangi zako kama nilivyosema ni za njano na upande wako ni upande wa kusini.
Upande wa kusini.
Ni upande wa kusini. Una mafusho yako yanaitwa kisti.
Kisti.
Hapana, mafusho yako yanaitwa kachili.
Kachili.
Kachili. Ukienda kwenye duka la asili ukiulizia bana nataka mafusho ya kachili, utapewa.
ndio,
Hiyo kachili ndio mafusho yako wewe hapo.
Ndio.
Unaweza ukachukua kitambaa chako cha njano, au cha rangi ya machungwa siku yako ya Jumatano ukajivukiza saa 3 asubuhi, au sio bana?
ndio,
Ukajivukiza ukaomba mambo yako, basi hakika hayo mambo yatafanikiwa. Au kuna kito chenu kinaitwa Yellow Sapphire.
Yellow Sapphire.
Jiwe lenu linaitwa Yellow Sapphire.
Ndio.
Ukilipata hilo alafu ukitengeneza pete, utafanikiwa sana katika mambo yako.
ndio,
Kwa hiyo hawa watu wenye herufi C wao ni watu wazungumzaji.
ndio, ndio,
Wakifanya vitu vya kuzungumza zungumza, vya kuelimisha elimisha, ndio watafanikiwa.
ndio,
Na wakifanya vitu vinavyohusu upepo upepo, watafanikiwa zaidi kwa sababu ndio asili yao hiyo.
upepo upepo, Ndio.
Watu wenye herufi C.
Ndio.
Ni watu ndio hivyo vitu vitakwenda.
Vitakwenda.
Share na watu wengine mambo yako.
Ndio.
Ndio mambo yako yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio, ndio.
Iko hivyo mtu mwenye herufi C.
Kwa hiyo ushare na edha labda mtu mwenye herufi C kwamba aishi na mtu mwenye herufi gani?
Swala la kwanza hilo. Alafu swala la pili kwamba mtu mwenye herufi C ana nyota gani pia?
Nyota yake ni mapacha.
Nyota yake ni mapacha.
Nyota yake ni mapacha, ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12.
Ndio, nyota ya tatu.
Ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Nyota yake inaitwa mapacha au Jemi.
Mapacha, ndio.
Na ndio maana wewe hufanyi vitu peke yako, lazima ufanye na pacha wako mwingine.
Na pacha yako mwingine.
Ndio mambo yanakuwa vizuri. Aidha ufanye na ndugu yako au mtu yote unayomfahamu vizuri. Fanya naye jambo litakuwa.
Ndio. Ah, sawa.
Bana.
Na mtu mwenye herufi C anabidi aishi awe ama aolewe na mtu au amuwe nani au aolewe na nani, mwenye herufi gani?
Mtu mwenye herufi C anaishi na mtu mwenye herufi L au U.
Yellow au U?
L au U.
L au U? Ah.
Ishi nao utafanikiwa katika maisha yako.
Na wakutane wapi? Aidha kwenye maisha ya kukutana, kwa sababu siku zote
Hawa waweza kukutana sehemu zenye watu, muda kuna shughuli.
kuna shughuli.
Unaelewa, sehemu zenye mchanganyiko changanyiko wa watu watu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na au mtu aisa jirani yako. Yaani ni mtu jirani hapa na hapo. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Ndio inakuwa hivyo.
Yaani jirani yake mtu huyu mtu mwenye herufi C yeye au haoi mbali. Yeye anakuwa jirani tu hapo hapo kwa hapo, jirani huyu kama amemuoa jirani hapo. Jirani wa huyu amemuoa jirani hapo. Hivyo wanaishi hivyo.
Ndio.
Ukimpata mtu ambaye ni jirani yako au mtu wa kwenu, ukimpata afu ukiishi naye utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio. Na
Lakini hawa ni herufi C wanaishi na L au U au watu waliozaliwa tarehe 3.
ndio. Ndio.
Sawa bana?
Ndio.
Tarehe 12, tarehe 21 na tarehe 30.
Ndio.
Oh, hao utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio. Na swala lake lolote jema, aidha anataka kufuatilia kazi ama masuala yake yoyote ya kibiashara yenye kumuhusu yeye, huwa afate taratibu gani kulingana aidha na siku, mavazi gani, yani kuna herufi hiyo inataka nini? Kwa mfano labda jamani, mimi sasa ndio na herufi C, lakini leo nimeitwa kwenye interview, lakini leo nina mpango huu leo, yani hem, tuelezee hapo mtabiri mkuu.
Kwanza mtu mwenye herufi C, hata kama umeitwa kwa interview, hiyo interview ikiwa Jumatano tu ujue wewe tayari umefaulu.
Ndio. Umefaulu.
Umefaulu, yani automatic tu iko hivyo. Yani automatically iko hivyo.
Automatically iko hivyo.
Yani hiyo interview ikiwa siku ya Jumatano, basi ujue hiyo interview umepita.
Ndio. Yeah. Yani ujue umepita.
Umepita bila shida yote.
Ndio.
Lakini kama unataka kufanikiwa hata jambo, au sio, tumia ndugu, tumia mtu mwingine ndio utafanikiwa.
Ndio.
Kwa mfano, kama unataka kazi kwa mtu, si ndio bana, kwenye magrupu.
Ndio. Ndio. Sisi tumeumbwa kwenye magrupo.
Sisi tuko katika magrupu 9.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio, ndio.
Tupo katika magrupu, yani sisi wanadamu tuko magrupu 9, na ndio maana unaona hata sayari ziko 9.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Sayari umeona ziko 9. Basi sisi tumeumbwa katika magrupu 9.
Zipo 9. Ndio.
Tuko sawa?
Tupo sawa.
Unaona vizuri?
Ndio.
Kwa kila mtu ana grupu lake.
Ndio.
Tumeumbwa wengi lakini tumeumbwa kwenye magrupu na hii watu wengi hawajui.
Ndio.
Unaona vizuri bana? Kila mtu ana grupu lake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukitaka ukafanye uende kwenye grupu la wengine sasa.
Ndio.
Una jambo inabidi ufanye ndio uende huko.
Ndio.
Unaona vizuri bana? Kwa hiyo hii ninakwambia ni auto.
Ndio. Ndio.
Tuko sawa? Na kama nilivyokuambia Mungu alituumba sisi auto.
Tupo sawa. Ndio.
Umeona? Yaani Mungu sio kama anaumba tena.
Ndio.
Alishamaliza.
Yaani hapo kamaliza.
Kamaliza. Ameweka ile njia tu kila mtu apite hapa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na hiyo ndio elimu tumefichwa tangu mwanzo.
Ndio. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri bana?
Tupo sawa.
Wenzetu hii waliifahamu muda mrefu. Tuko sawa bana?
Ndio. Tupo sawa.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kama wewe mtu mwenye herufi C unataka uende ukafanye shughuli ambazo hazifanani na wewe, basi lazima kuna kitu ufanye ili yale mambo ukae huko kwa wenzako wengine.
Ndio. Ndio.
Tuko sawa bana?
Tupo sawa.
Kwa hiyo iko hivyo. Wewe ni njiwa unataka kuchanganyika na ng'ombe.
Ndio.
Umeona? Au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima ufanye yale ya ng'ombe sasa ili mambo yawe sawa.
Ili mambo yawe sawa.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa vizuri, umeieleza vizuri herufi C. Lakini ninaposema kwamba ni kulingana na muda, wewe ni mtu ambaye una shughuli mbalimbali na tumekuja leo kwa kushtukiza, samani kwa hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuja wakati mwingine uchole zaidi ama uielezee zaidi, kwa sababu nikisema hapa nikuulize maswali nitakuchosha.
Ndio. Sawa.
Nitakuchosha kwa sababu maswali ni mengi.
Sawa.
Wenyewe wahusika, mwenye herufi C wanatamani sana niendelee kukuuliza maswali, lakini kwa sababu namba zako hapo zipo na umeweka mawasiliano yako, mtu anaweza ka-comment hapo akakupigia simu ili uweze kumuelezea vizuri. Sawa. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, mtabiri mkuu. Tutakutana tena wakati mwingine tuweze kuchora, tuweze kufahamishana, kwa sababu mada za kuzungumza zipo nyingi. Lakini kwa mfano nataka tu tuage na hili kwamba inakuwaje mtu asipopata herufi yake? Yaani asipopata herufi yake, asipopata nyota yake inakuwaje? Tunaomba tuelezee mtabiri.
Ni kuharibikiwa.
Ni kuharibikiwa, ni kuharibikiwa.
Ni kuharibikiwa kwenye mambo yako.
Ndio.
Kama wewe usipofuata mambo yako, ukienda kwenye mambo ya watu, basi ni lazima yale ya watu uyafate yanapotakiwa.
Ndio. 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 Kwa sababu wewe ni C lakini utajikuta aishi kama mtu wa A.
Wewe ni C, sasa waishi na A. A mwenzako ni mkali. Na A A alivyo mwenzako, lazima akifanya kitu lazima arudie.
Ndio. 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 Arudie.
Umeona? Yaani A, yani hizi herufi ziko hivi.
Ndio.
A yeye tabia yake ni kurudia.
Ndio.
A hata akiacha mwanamke, huyo mwanamke atakuja mrudia baadaye.
Ndio. Atakuja kumrudia baadaye.
Na akija akimrudia ndo atafanikiwa kabisa katika maisha yake.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
B yeye tabia yake lazima atoe.
Ndio.
Lazima atoe ndio apate. Yaani B hupate kitu kama wewe na wewe hutoi.
Ndio apate. Ndio.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana hii ni herufi ya biashara.
Ni herufi ya biashara.
Biashara lazima ufungashe bidhaa.
Ndio.
Utoe kwanza alafu ndio uuze. Kwa hiyo ndio B alivyo.
Ndio.
B lazima atoe alafu ndio apate.
Ndio. Apate.
Wewe C unafanikiwa.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio upate.
Kwa hiyo ukifanya mambo fanya na wenzako wengine.
Ndio.
Ukifanya vitu peke yako unaharibikiwa. Ndio hivyo yani. Tuko sawa?
Ukweli ndio huo.
Ukweli ndio huo.
Ndio.
Lazima ushare na watu, na ndio maana hii ni herufi ya kuongea. Na ndio maana nikakwambia kipaji chao hawa ni ma MC, watangazaji, wanasiasa.
Ndio. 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 Wanasiasa.
Mwanasiasa hafanikiwi jambo bila ya watu wengine.
Bila watu wengine.
Lazima wawe na kundi fulani. Kwa hiyo hata wewe ukitaka mambo yako afanikiwe, sharti ufanye kwa vikundi vikundi, utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Mtangazaji lazima ashare na watu fulani. Kwa hiyo lazima uwe hivyo. Mwandishi wa habari lazima uende kwa watu. Kwa hiyo mambo yako mtu asi anahitaji watu.
Ndio.
Tuko sawa bana?
Tupo sawa.
Kwa usifanye vitu peke yako, amini watu wengine, ufanye nao kazi, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Iko hivyo.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu.
Asante sana. Na leo tulizungumzia herufi C.
Ndio.
Kama ninavyowaambia, hawa wametoka katika sayari ya Mercury.
Ndio.
Au Thebaki.
Ndio.
Sawa bana, asili yao hao ni upepo.
Ndio.
Na siku yao ni Jumatano.
Ndio.
Waitumie sana Jumatano. Saa yao saa 3 na upande wao ni kusini.
Ndio.
Mafusho yao nafikiri nimesha yataja, yanaitwa kachili.
Ndio.
Yako kama maua maua. Ukienda kwa duka la dawa za asili, ukiulizia hayo utapewa. Rangi zenu tumieni rangi za njano.
Ndio.
Kunyweni vinikiwa sana katika maisha yenu au orange.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Wewe hufanikiwi jambo, sharti uwe na watu wengine. Peke yako usifanye kitu.
Ndio.
Utaharibikiwa. Shirikisha watu wengine. Fanya nao kazi, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Na wewe ni mtu muongeaji mzuri kabisa na ni mtu mzuri, una maneno mazuri, unaweza kuwarubuni watu wengine. Tuko sawa bana? Na ndio maana kipaji chako ni siasa.
Tupo sawa.
Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine. Asanteni sana.
Shukrani.
Asante sana.